Na mtazamaji, kama ilivyo ada, kila siku katika Kurunzi Mashinani huwa tunakupatia makala ya Ifahamu China. Tazama hii.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imeharakisha maendeleo ya ufikivu katika miaka ya hivi karibuni na kufanya usafiri wa mijini kuwa rahisi zaidi kwa jumuiya ya walemavu, wazee na makundi mengine yanayohitaji msaada. Sheria ya China kuhusu ujenzi wa mazingira yasiyo na vizuizi inaanza kutekelezwa mwezi wa Septemba, ikithibitisha masharti kuhusu ujenzi wa majengo na miundombinu rafiki kwa watu wote. Miji mingi tayari imesonga mbele katika kuboresha ufikivu. Katika mji wa Hangzhou, mashariki mwa China, mji mwenyeji wa michezo ya Asia, mpango wa miaka 3 wa maendeleo ya mazingira bila vizuizi umezinduliwa kabla ya muda uliopangwa ili kuhakikisha ufikiaji kamili wa barabara za viti vya magurudumu katika maeneo ya umma na vituo vya usafirishaji. He Qi, mfanyakazi katika kituo cha huduma cha wilaya kwa walemavu, yeye mwenyewe ni mtumiaji wa kiti cha magurudumu. Siku hizi njia ya usafiri wa subway anayopendelea zaidi ya kusafiri kwenda kazini, ikiwa ni miundo ya ufikivu, ikiwa ni pamoja na ngazi za umeme zilizopangwa kikamilifu katika kila kituo. Njia ya subway ya Hangzhou pia hutoa msaada kwa watu wenye matatizo ya mwili, kama vile kuweka njia maalum kati ya jukwaa la kituo cha behewa la treni kwa viti vya magurudumu. Hangzhou pia ina huduma ya teksi inayofikiwa kwa urahisi ambayo hadi sasa imehudumiwa zaidi ya wateja 500,000. Teksi hizi zina njia panda ya viti vya magurudumu, vibonyezo vya hati nundu na miundo mingine isiyo na vizuizi, na zinaweza kupongezwa kwenye programu ya simu ya mkononi. Miji midogo pia inafanya juhudi thabiti katika kuboresha hali ya maisha ya walemavu. Katika wilaya ya Jingzhai katika mkoa wa Anhui, ambayo ni ya mfano kwa mazingira yasiyo na vizuizi, njia za wasioona zenye nukta za manjano zimeongezeka katika miaka ya hivi karibuni na kuruhusu usafiri bora kwa walemavu wa macho. Huduma zisizo na vizuizi katika usafiri wa umma pia zinazidi kuboreshwa. Mfumo wa reli kwa mfano una nambari ya simu iliyohifadhiwa kwa ajili ya abiria walio na uhamaji mdogo. Xu Zhishao, abiria ambaye amejeruhiwa mguu wakati wa kusafiri hivi karibuni, alipiga nambari hiyo hivi karibuni kuomba msaada wa kiti cha magurudumu katika kituo hicho na kupata huduma zaidi kuliko alivyotarajia. Baadhi ya vituo vya reli pia vilianzisha timu za huduma kwa wazee kusaidia wazee ambao hawana ujuzi wa teknolojia kuweka nafasi ya huduma za reli mtandaoni wakati wa safari zao. Sheria iliyogawanywa katika sura 8 ina masharti juu ya ujenzi wa vifaa vinavyoweza kufikiwa, ubadilishanaji wa taarifa zinazopatikana na huduma za kijamii, hatua za dhamana, usimamizi na daima. Ilipitishwa mwezi Juni kwenye mkutano wa siku 3 wa kamati ya kudumu ya bunge la awamu 14 la umma. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, China katika nchi ambazo umri wa kuishi unazidi miaka 70, watu binafsi hutumia wastani wa miaka 8 na asilimia 11.5 ya maisha yao wakiishi Na ulemavu. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng.